Akizungumza katika mkutano wa kisiasa huko Texas Jumatatu usiku, Trump alisema wengine walioko katika msafara huo wanaweza kusababisha kitisho cha usalama. Amesema amezungumza na gavana wa Texas Greg Abbott kuhusu kundi hilo la wahamiaji na huenda ukajengwa aina nyingine ya ukuta kuzuia kuingia kwao. Na wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo hivi karibuni alikuwepo huko Mexico na alizungumza na mwandishi wa habari wa Sauti ya Amerika Greta Van Susteren. Kwanza alieleza kuhusu ushirikiano wake kati ya Marekani na Mexico.
So we're working with the current government. It's their strategy, and we recognize Mexican sovereignty, their right to make the decisions the way they want.
Tunafanya kazi na serikali ya sasa ya Mexico. Tunaheshimu mamlaka yake, haki yake ya kufanya maamuzi jinsi wanavyotaka.
Just yesterday, they spoke with the UN, and so they're going to use all the resources at their disposal to make sure that they treat these people with the dignity and respect that they deserve, but at the same time create a situation where they understand that it is not fruitful to transit through Mexico into the United States.
Wiki iliyopita imezungumza na Umoja wa Mataifa na itatumia rasilimali zake kushughulikia tatizo la watu hawa kwa haki na utu. Pamoja na hayo, kuwe na hali ya kuwaelewesha kutotumia Mexico kuja Marekani. Tumefanya kazi na serikali ijayo kuona hili linakuwa endelevu.
There are multiple components to this, and we've worked with the incoming government.
Na alipoulizwa kuhusu njia wanazotumia, kwa nini wanahama katika nchi zao na ni kitu gani Marekani hasa na Mexico wanafanya, Pompeo alieleza kuhusu mpango kwa ajili ya wahamiaji.
The new Mexican government has a vision for how they will work to create jobs and wealth in the southern part of their country.
Serikali mpya ya Mexico ina mpango wa kutengeneza ajira maeneo ya kusini mwa nchi na pia kutengeneza fursa Honduras, El Salvador na Guatemala.
And we all have a vision to try to create opportunity in Honduras, in El Salvador, Guatemala, in the northern triangle countries as well.
Watu wote wanaondoka kwa kukosa fursa za kiuchumi, na tunafanya iwezekanavyo kumaliza hili ili wasiende kokote, si Mexico ama Marekani.
Most all of these people are leaving because of economic opportunity. They just don't have it. And we need to do our best to create an